Na mkuu wa mkoa wa Geita Fatma Mwassa amewataka wananchi kuwa walinzi wa miradi inayojengwa kwenye maeneo yao ili iweze kuwasaidia kama ilivyokusudiwa, lakini pia kujenga uhusiano mwema kati ya wananchi na wawekezaji. Ametoa kauli hiyo wakati akizindua mnara wa mawasiliano ya kampuni ya simu za mkononi ya Tigo uliojengwa katika kijiji na kata ya Ilolangulu wilayani Mbogwe mkoani humo na kuondoa tatizo la kukosa mawasiliano kwa muda mrefu. Aidha, meneja mawasiliano wa Tigo John Wanyancha alieleza kuwa ujenzi wa mnara huo ni sehemu ya mkakati wa kampuni hiyo kuboresha miundombinu yake ili kuwawezesha wananchi hao juu ya kukosa mawasiliano kwa kipindi kirefu.
Ninachowaomba wananchi wa Ilolangulu ni kuhakikisha kwamba wanalinda sana mnara huu kwa sababu hujuma yoyote inaweza ikasababisha wakakosa mawasiliano.
Tigo inapatikana katika kila kona. Kwa hivyo hili ni swala ambalo ni mwendelezo wa jitihada tu za kuhakikisha kwamba kona zote za nchi hii wananchi walipo wanapata huduma za mawasiliano.
Ambao sasa unahakikishia mawasiliano na usikivu bora wa
Vijiji zaidi ya 10 kwenye kata hiyo wameishukuru kampuni hiyo kwa kujenga mnara huo ambao sasa unawahakikishia mawasiliano na usikivu bora wa simu wakati wote.
Nafurahia kuletewa mtandao kama huu. Zamani hapo nyuma tulikuwa tukihangaika hangaika sana, mitandao tunasuasua mara hili mara hili, lakini kwa sasa bana, utaongea na mtu kama umepangana naye.
Lakini kwa huu muhula wameturahisishia, endapo kama tulikuwa naye usiku, hata ingekuwa muda wa saa 8 za usiku, ukipata naye shida unampigia tu simu, basi mnawasiliana. Kama kuna mgonjwa mnaenda mnamchukua mnampeleka, lakini zamani ilikuwa hapa kutembea.
Tunahangaika sana network kuipata kwa shida. Hivyo sasa bora tumepata huduma, tunajisikia faraja sana.
Tumekuwa tukihangaika muda mrefu bila kuipata hii huduma yani.